Ninachokijua kwamba ni mchezaji wetu na huyu Mpanzu tumekuja kumwangalia ili tuweze kuongeza ongeza, kwa sababu unajua kila siku sisi tunaishia kwenye hatua hizi ndogo ndogo. Kwa hiyo tukiwa tuna Mpanzu pale, tuna Pacome, tuna Faisal na hisi tukafika. Mchezaji yoyote unampigia mahesabu. Sasa utampigia mchezaji mahesabu wa kwako wakati unaye. Sisi tuna
Meja na Mpanzu tena.
Mpanzu tunamhitaji na nimekuja kumchekia, sijaja kuangalia mpira hapa.
Umetumwa.
Sijatumwa. Ila nimekuja kumwangalia ili niende nikawaambie viongozi kwamba mchezaji anatufaa.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela katika mazingira ya penalti kama ile pale ni kweli. Ubaya ubwela. Kwa sababu ile pale upepo tu umempuliza. Upepo umempuliza yule jamaa. Sasa hizo nne zingepatikanaje bila ile moja ya miausho? Yaani ile ndio iliwavunja nguvu Pamba wakajikuta wameruhusu zingine. Yaani ule upepo umempitia yule mtu. Yaani hii ni penalti si ya 30 nadhani wanapewa. Yaani 30 na yaani ukiangalia ni kadi nyekundu na penalti.
Meja, umemtaja hapa Elie Mpanzu, unataka viongozi wa msajili. Ndani ya Yanga tunafahamu wachezaji wa kigeni tayari nafasi imeshaja. Unatamani sasa nani atoke ili Mpanzu aweze kuingia ndani ya Yanga Africa?
Pale tunaye tukamtoa huyu Musonda nafasi yake akachukua Mpanzu. Kwa sababu Musonda nafasi kidogo ameikosa, sio mchezaji mbaya lakini amekosa nafasi kwenye klabu ya Yanga.
Lakini watu walikuwa wanafananisha kiwango cha Elie Mpanzu pamoja na Jonas Ikangalombo. Kwako wewe, Jonas Ikangalombo na Elie Mpanzu nani zaidi?
Mpanzu ana uwezo zaidi kwa sababu kuna vitu anavyo ambavyo Ikangalombo hana, lakini Ikangalombo tutakuwa naye na huyu Mpanzu tutakuwa naye.
Kauli mbiu ya Young Africans sasa hivi hatuchezi, na tarehe ya dabi imeshapangwa Juni 15 itapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Wewe mawazo yako ni yapi? Bado msimamo wenu upo pamoja na viongozi au una mawazo tofauti?
Sio mawazo, huu ni msimamo wa klabu na washatoa barua yao official kwamba msimamo ni huu. Na sisi kama mashabiki na wanachama msimamo wetu ni kwamba hatuchezi na yote atakayepeleka timu pale sisi tutadili naye. Yaani kiongozi yote atakayepeleka timu kama ule utaratibu haujafanyika, yani madai yetu hajasikilizwa, sisi tutadili naye huyo kiongozi.
Lakini inafahamika kikanuni mtu asipopeleka timu uwanjani anakatwa alama 15. Ninyi Young Africans mtakuwa tayari kukatwa alama 15, na mkikatwa alama 15 inafahamika kuwa mtashuka mpaka nafasi ya 4 mpaka ya 5 ya 6 huko. Na michuano ya klabu bingwa ya CAF msimu ujao mnaweza msicheze. Nyinyi hiyo mpo tayari?
Na malengo ya Yanga ni kumfunga Simba. Sisi michuano hiyo sio ya klabu bingwa, shirikisho, si ni vitu ambavyo sio kipaumbele chetu. Kipaumbele chetu sisi ni kumfunga Simba
Sasa Meja, unataka kumfunga Simba wakati mnasema Juni 15 ampeleki timu uwanjani
mpaka utaratibu ufanyike. Umesikia? Umeona ligi sisi tunacheza? Umeona ligi tunacheza? Ikitokea tumekutana kwenye kombe la CRDB, Simba tutacheza nao. Umeelewa? Sisi madai yetu ni mechi ile ya tarehe 8 ambayo imeahirishwa. Ndio shida yetu sisi.
Mechi namba 184.
Naam, ndio shida yetu sisi. Utaratibu utakapofuatwa, madai yetu ambayo sisi tumeyapeleka pale, watakapoyafasi, hatujawahi kuwaogopa Simba. Yaani isomeke vizuri. Hatujawahi kuogopa na hatuwaogopi.
Kwa hiyo ikiendelea,
Na ndio maana ile mechi ilivyokuwa imeahirisha tuliwafuata mpaka Bunju. Tucheze nao hata mechi ya kirafiki.
lakini mlienda na basi tupu halina wachezaji.
Hayo maelezo yako kwa wewe. Hayo maelezo hata wenyewe pale walienda na basi tupu bila wachezaji kwenda kufanya mazoezi.
Lakini bado hujanijibu, mtakuwa tayari kukatwa alama 15?
Tushajiandaa kisaikolojia na Rwanda wanatuhitaji, Burundi wanatuhitaji, Zanzibar, ligi ya Zanzibar wanatuhitaji, tuwe tukacheze kule. Kwa sababu hapa sisi si shida.
Kwa hiyo mtahamia ligi ya Zanzibar, Burundi au Rwanda?
Hawa Sudani walikuwa wanataka kucheza ligi ya hapa, umeelewa? Lakini ikatokea sio figisu figisu akashindwa kucheza. Huwa unaruhusiwa kucheza nchi yote. Kwa sababu hapa tu sisi tulisauliwa kwenye ratiba, ukumbuki? Yanga alisaidiwa, yani walimsahau. Bodi ya ligi wanauliza bwana vipi kuhusu Yanga? Wasema Yanga tumewasahau. Sasa maana kusauliwa maana yake sisi hawatujali.
Kwa hiyo Meja, utakuwa tayari kwenda kuishi Burundi ili kuiangalia timu yako ya Young Africans ikicheza ligi ya Burundi?
Sasa mimi tena na Yanga bwana, mimi Yanga dam dam bwana. Mimi na Yanga sehemu yote naifuata, sehemu yote naifuata.
Simba Sports Club tarehe 15, tarehe 17 ana mechi yake fainali ya kwanza pale nchini Morocco. Tarehe 25 ana mechi yake ya pili katika jiji la Dar es Salaam hapa. Unaonaje Simba Sports Club kuelekea fainali hizi za kombe la shirikisho?
Sisi kama Yanga tunachoombea ni kwamba aishie hatua hizo. Ikitokea amepata bahati, kwa sababu mpira nao wakati mwingine ni mchezo wa bahati. Akitokea amepata bahati akashinda, tutaendelea kuumia mioyo yetu. Lakini tunachotamani sasa, kwani usiumie?
Kwani mnaumia sasa hivi kwani?
Yaani unamuona huyu ambaye uwezo wake ni mdogo, kwa sababu huyu ameishia nafasi ya tatu jue msimu uliopita.
Mnateseka sana.
Umeelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo inajitafuta tafuta.
Lakini amecheza fainali.
Ya
Ndio anacheza fainali.
ni sio shida kucheza final, sio shida. Unasema mpira una vitu wakati mwingine una bahati.
Lakini mlikuwa mnaposti picha ya fainali yenu mliocheza 22 23 pale Algeria. Mposti picha mkisema hii haiwezekani kwa Simba Sports Club, lakini kimewezekana.
Ni kweli. Ujue kitu kama kijatokea Unaweza ukazungumza. Ndio maana nasemaje, siwezi kumaliza maneno. Inaweza kwa wakafika kule wakapata goli la VAR kama walivyopata Zanzibar pale, umeelewa? Kwa sababu hata hii wameingia finali, lakini umeona nusu finali walivyoingia, finali walivyoingia, umeona mazingira. Kwa hiyo wanaweza wakapata goli la offside au VAR likawasaidia. Mpira una maajabu, mpira
Meja, mbona mnalalamikia sana Simba magoli ya VAR, marefa? Ligi ya ndani mnasema Simba wanabebwa na marefa, lakini hata ligi michuano ya kimataifa hii nao wanabebwa na marefa.
Kubebwa unabebwa sehemu yoyote tu. Umeelewa? Yaani sehemu yoyote unabebwa. Ukiangalia goli ambalo limekubaliwa Zanzibar na goli ambalo limekataliwa kule, ukiangalia ni sawa sawa. Lakini wenzetu hawa wana ujanja ujanja fulani hivi wa kucheza na marefa. Wana ujanja ujanja.
Mpaka marefa wa kimataifa hawa.
Wana ujanja ujanja zetu. Iko ndo wametupiga gap kwenye ujanja huo. Lakini sasa wanapokuja kwetu sisi hapa ndio tunaumiza. Unakumbuka mara mwisho Simba anaifunga Yanga? Unakumbuka ilikuwa lini?
Kibdensi mkandaji.
Ndio mwaka gani? Umeona sasa? Zamani sana. Kwa sasa si malengo yetu Yanga ni kuwafunga Simba. Ndio lengo letu hilo.
Malengo yenu ni kuifunga
Ni hiyo tu, na ndio furaha yetu. Sisi si kushiriki sijui klabu bingwa, sijui kushiriki shirikisho, sio kipaumbele chetu.
vitu tu extra.
Yaani kitu hiyo ziada. Yaani sisi tukifunga Simba tunasikia raha sana. Kwa tunasubiria ikitokea TFF na bodi ya ligi wakakaa vizuri, umeelewa? Wakasuluhisha haya mambo, tuko lazi kuingiza timu tarehe 15. Hatuwaogopi.
Meja, nikushukuru sana.
Asante sana.